Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu wanadarsa, leo ni zamu ya darsa la hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu cha Riyadhus Salihin, na tulikuwa katika babu tauba, mlango unaoelezea toba, na tulifika katika hadithi, nadhani ilikuwa ni hadithi ya 21 inayohusisha kisa cha Malik, inachohusisha kisa cha Ka'b ibn Malik. Na kwa kuwa hadithi hii ni ndefu, tumekuwa tukiikata vipande vipande kwa sababu hatuwezi kwenda moja kwa moja. Katika darsa iliyopita tulikomea katika haya maelezo akielezea Ka'b ibn Malik baada ya kubakia nyuma na kutokwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita vya Tabuki, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia ondokeni mpaka Allah atakapopitisha hukumu. Sasa Ka'b ibn Malik anaelezea, anasema mazalu yuannibunani, ndugu zangu hawakuacha kuwa wakinilaumu, hata aratu an arjia ila rasulillah, mpaka nikataka nirejee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ukadhiba nafsi, niisemee uongo, ili niisemee uongo nafsi yangu. Yani alitamani arudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie ya Rasulullah, mimi sikwenda, nilikuwa na udhuru, aseme uongo. Namna walivyokuwa wanamlaumu, kwa nini umekubali? Kwa nini usitoe udhuru? Thumma qultu lahum, kisha nikawauliza hao wanaonilaumu, hal laqiya hadha ma'i min ahadi, je, hiki kilichonikuta mimi kuna yoyote ambaye kimemkuta na yeye? Qalu na'am, wakasema ndiyo. Laqiyahu ma'aka rajulani, kilichokufika wewe kimewafika vile vile watu wawili wengine. Qala mithla ma qulta, nao walisema mfano wa ulivyosema wewe. Waqila lahuma mithlu ma qila lak, na wakaambiwa mfano wa ulivyoambiwa wewe. Qala, amesema Ka'b ibn Maliki, qultu, nikawauliza, man huma, ni kina nani hao yaliyofika mfano wa yale yaliyonifika mimi? Qalu, wakasema Murara ibn Rabi'i al-Amri wa Hilal ibn Umayyah al-Waqifi, hao nao yamewafika yale yaliyokufika wewe. Qala Ka'b ibn Malik anasema fadhakaru li rajulaini salihain, wakanitajia wanamume wawili wema, qad shahida Badran, ambao walihudhuria vita vya Badri. Wa fihima uswatun, na katika watu hao kuna mfano wa kuigwa. Qala Ka'b ibn Malik anasema nilipotajiwa watu wale, famadhaitu hina dhakaruhuma li, nikashikilia msimamo wangu pindi waliponitajia majina ya wale mabwana, nikaona siwezi kuwa mnafiki, maadhali na wale mabwana walihudhuria Badri na misimamo yao ya dini ni mizuri, wamefanyiwa kama nilivyofanyiwa mimi, basi mimi nashikilia msimamo wangu, siwezi kuwa katika wanafiki. Wanaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an kalamina ayuha thalatha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza tusisemeshwe sisi watu watatu, min baini man takhallafa anhu, baina ya wale waliobakia nyuma na ikawa hawakwenda katika vita vya Tabuki. Mtume akasema msiwasemeshe hao. Qala Ka'b ibn Malik anasema fajtanabana nnasu, watu wakatuepuka. Au qala, au alisema Ka'b ibn Malik, taghayyaru lana, watu wakatubadilikia. Hatta tanakarat li fi nafsi al-ardh, mpaka ikachukiza kwangu mimi Katika nafsi yangu ardhi ikachukiza. Fama hiya bil ardhi allati a'rifuha, ikawa si kama ile ardhi niliyokuwa nikiijua mimi. Falabithna ala dhalika 50 lailatan, tukakaa katika hali hiyo kwa muda wa siku 50. Fa amma sahibaya fastakana wa qa'ada fi buyutihima, ama rafiki zangu wale wawili wao waliamua kukaa katika majumba yao, yabkiani, wakilia. Wa amma ana fakuntu ashabba alqaum, ama mimi nilikuwa ni kijana zaidi ya wale wote, wa ajladahum, na nilikuwa ni mvumilivu kuliko hao. Fakuntu akhruju, basi nikawa nikitoka, fa ashhadu salata maa almuslimin, nikawa nashuhudia au nahudhuria sala pamoja na Waislamu wengine. Wa atufu fil aswaqi, na nikawa nikizunguka katika masoko. Wala yukallimuni ahad, na ikawa hanisemeshi yoyote. Wa ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na wakati mwingine nikawa nikimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa usallimu alaihi, basi ninamtolea salamu. Wa huwa fi majlisihi ba'da salat, na yeye Mtume akiwa katika majlisi yake baada ya swala. Fa aqulu fi nafsi, nikawa ninasema katika nafsi yangu mimi mwenyewe, hal haraka shafataihi biraddi salami am la, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametikisa midomo yake kurudisha salamu au hapana? Maanake nilikuwa nashindwa kubaini kanirudishia salamu au kaninyamazia kimya. Thumma usalli qariban minhu, kisha nikawa ninaswali karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa usariquhu nadhara, na nikawa ninamuibia kule kumtazama, nimuone ya Rasulullah yuko katika haia gani. Fa idha aqbaltu ala salati nadhara ilayya, ninapoelekea kwenye sala yangu nikatazama mbele tu, Mtume humtazama. Wa idha iltafattu nahwahu, na ninapogeukia upande wake, a'rada anha, hunipa kishogo, yani hunipuuza. Hata idha tala dhalika alayya, mpaka iliporefuka hali hiyo kwangu mimi, min jafwati lmuslimin, kutokana na kutengwa na Waislamu, mashaitu hatta tasawartu jidara haiti Abi Qatada, nilikwenda mpaka nikaukwea ukuta wa Abi Qatada. Wa huwa ibnu ammi, naye Abi Qatada alikuwa ni mtoto wa ami yangu. Wa ahabu nnasi ilayya, na alikuwa anapendeza zaidi ya watu wote kwangu mimi, nampenda sana. Nimepanda nimekwea ukuta wake, fasallamtu alaihi, nikamtolea salamu. Fawallahi ma radda alayya salam, na mwapa Mwenyezi Mungu hakunirudishia salamu. Ilipokuwa hakunirudishia salamu, fakultu lahu, nikamuuliza nikamwambia, ya Aba Qatada anshuduka Allah, ewe Aba Qatada, ninakubembeleza kwa jina la Allah, ninakunasihi kwa jina la Allah. Hal taalamuni uhibbu Allah wa rasula, hivi wewe hunijui kuwa mimi ninampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake? Nilipomuuliza vile, fasakata, akanyamaza. Fautu fanashatuhu, nikarudia tena nikambembeleza nikamnasihi. Fasakata, akanyamaza. Fautu fanashatuhu, nikambembeleza tena kwa mara nyingine. Faqala Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema Mwenyezi Mungu na mtume ndio wanaojua zaidi kwamba wewe unampenda Allah na mtume. Fafadat ainaya, pale pale basi macho yangu yakachilizika machozi. Watawallaitu, na nikageuka. Hata tasawartu aljidara, mpaka nikaenda nikaukwea ukuta kwa mara nyingine. Fabainama ana amshi fi suqi almadina, au unaweza ukasema fabaina ana amshi fi suqi almadina, basi katika ule muda ambao mimi nilipokuwa nikitembea katika soko la Madina, idha nabtiyu min nabti ahli Sham, tahamaki ghafla nikamuona mjumbe miongoni mwa wajumbe waliotoka katika ardhi ya Sham. Mimman qadima bitaami, miongoni mwa wale waliofika na chakula, yabiuhu bil Madina, akikiuza katika mji wa Madina. Yakulu, bwana yule akisema, man yadullu ala Ka'b ibn Malik, hivi nani anaweza kunijulisha juu ya huyu bwana Ka'b ibn Malik, na shida naye na ujumbe naye? Fatafiqa an-nasu yushiruna lahu ilayya, wakawa watu wakimwashiria kwangu mimi kwamba Ka'b ibn Malik yule pale. Hata jaani, mpaka akaniijilia. Fadafaa ilayya kitaba min maliki Ghassan, akanitolea barua ambayo inatoka kwa mfalme Ghassan. Wa kuntu katiban, na mimi nilikuwa ni msomi, nilikuwa naweza kuandika. Faqara'tuhu, nikaisoma ile barua. Fa idha fihi, tahamaki ghafla, nikakuta ndani yake kumeandikwa amma ba'du, ama baada ya haya, fa innahu kad balaghana anna sahibaka kad jafaka, hakika habari ni kwamba imetufikia habari kwamba rafiki yako amekutenga. Walam yaj'alka Allahu bidarin hawanin wala madhi'a, na Mwenyezi Mungu hajawahi kukuweka wewe kwenye nyumba ya udhalili wala nyumba ya unyonge. Falhaqu bina nuwasika, basi ni haki kwetu sisi kukuondoshea wewe maumivu, tuko tayari kukuondoshea maumivu. Nilipoyasoma maneno haya, Ka'b ibn Malik anasema faqultu hina qara'tuha, nikasema pindi nilipoisoma ile barua, wa hadhihi aidan min albalai, na hili pia ni katika mtihani. Fatayamamtu biha tanur fasajartuha, nikaitupa ile barua kwenye tanuri nikaiwasha moto. Hata idha madat 40 min alkhamsin, mpaka zilipopita siku 40 miongoni mwa zile siku 50. Wastalbatha alwahyu, na wahyi ukachelewa. Idha rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatini, tahamaki ghafla nikamuona mjumbe wa mtume wa Mwenyezi Mungu ananijia tena. Faqala, yule mjumbe akasema, inna rasulallah yaamuruka an ta'zila mra'atak, hakika mtume wa Allah anakuamrisha umwepuke mke wako. Fakultu utalliquha, nikamuuliza yule mjumbe, je, nimwache? Am madha afalu, au nifanye kitu gani? Qala la, akasema hapana, usimwache. Bal i'tazilha fala taqrabanha, bali muepuke, mtenge, usimkaribie. Wa arsala ila sahibaya bimithli dhalika, na wakapelekewa ujumbe wale rafiki zangu wawili mfano wa ujumbe huo huo. Fakultu limraati, basi mimi nikasema kumwambia mke wangu, ilhiqi bi ahlika fakuni indahum hatta yaqdhi Allahu fi hadha al-amr, basi nenda ukakutane na familia yako ukaishi huko kwao mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotoa hukumu katika jambo hili. Fajaat imra'atu Hilal ibn Umayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwanamke wa Hilal ibn Umayya akamwendea Mtume. Faqalat lahu, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna Hilal ibn Umayya shaykhun dha'i'un, hakika Hilal ibn Umayya ni mzee mnyonge, laisa lahu khadimun, ni maskini, hana mtumishi wa kumhudumia. Fahal takrahu an akhduma, je, utachukia ya Rasulullah ikiwa mimi nitamhudumia? Qala la, Mtume akasema hapana. Walakin la yakrabannaki, lakini asikukaribie. Faqalati, yule mke wa Hilali akasema, innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay'in, hakika yeye ninamuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana harakati ya aina yoyote, hana harakati ya kukiendea kitu chochote, nguvu hiyo hana ya Rasulullah. Wa wallahi ma zala yabki mundhu kana min amrihi ma kana ila yaumihi hadha, na ninamuapa Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa akilia tangu lilipotokea jambo lake hili mpaka siku yake hii ya leo, yeye yualia tu. Faqala li ba'dhu ahli, Ka'b ibn Malik anasema wakaniambia baadhi ya ndugu zangu, law ista'dhanta Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fi imra'atik, Kwa nini na wewe usimwombe ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mkeo akuhudumie? Faqad adhina limraati Hilal ibn Umayya an takhduma, kwa hakika amemruhusu Hilali ibn Umayya mkewe amhudumie. Faqultu, basi nikawajibu kwa kuwaambia, la astadhinu fiha Rasulallah, katika hili siwezi kumwomba ruhusa Mtume. Wama yudrini madha yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha stadhantuhu fiha, na ni nini kitakachojulisha kitu gani ataniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi nitakapomwomba ruhusa katika hili. Wa ana rajulun shabu, na mimi ni mtu kijana, mimi ni mwanaume kijana. Sasa anasema falabithu bidhalika 10 layali, nikakaa katika hali hiyo kwa muda wa masiku 10. Fakamula lana 50 laila, au zikakamilika zile siku 50. Min hina nuhina an kalamina, tangu tulipozuiwa kusemeshwa na wale wenzetu. Sasa nini kilichotokezea baada ya kukamilika zile siku 50? Kwa kuwa hadithi ni ndogo leo kwa kuwa hadithi ni ndefu leo tutaishia hapa, lakini sehemu inayofuata tutaendelea kueleza nini kilichofuatia baada ya kukamilika siku 50 pale walipokatazwa maswahaba kuwasemesha mabwana hawa watatu. Kikubwa zaidi ninachokuomba ndugu mtazamaji ni kusubscribe katika channel yetu Masjid Zainabu TV Nyashishi, kwani ukisubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification mara tu tutakapokuwa tukiziweka darsa hizi. Lakini pia usiache kushare katika grupu za Facebook, grupu za WhatsApp na katika mitandao mingine ya kijamii mfano Instagram na kuendelea, kwani utakaposhare utakuwa umewapa faida pia watu wengine, na wewe utakuwa una fungu lako la thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia usiwache kuwafanyia dua wazazi wangu wote wawili waliotangulia mbele ya haki. Natanguliza shukrani zangu za dhati kwako wewe utakayefanya hili. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiki, wallahu wali tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.